Nilizungumza leo kwenye E-News ya EastAfricaTV mida ya 12 kamili za jioni kuhusiana na Dulla Makabila, miongoni mwa wasanii wakubwa katika muziki wa Singeli kwa sasa hapa Tanzania, kutofautiana na meneja yake, namzungumzia Kandoro. Kitu kwanza ambacho kilitokea ni kwamba Alhamisi iliyopita alikuwa anatakiwa awepo kwenye Planet Bongo kutambulisha rekodi mpya, hakutokea. Lakini pia alibook show mbili kwenye usiku mmoja, kama ambavyo tunamuona Chris Brown anafanya. Anaweza kabook show mbili kwenye miji miwili tofauti na akazifanya. Sasa kakako Dulla Makabila kalifanya hilo Bongo na hana private jet. Haya, wewe Dulla Makabila, wewe kubook show mbili kwa wakati mmoja na una private jet. Sasa utegemea utaendaje kwa mfano? Anyway, leo mtitu umeendelea. Alikuwa anaenda airport, amefika airport pale, yuko tayari kukwea pipa ila dondoke Mbeya City. Meneja yake kamdaka pale, kamtia ndani pale polisi Mabatini. Unajua kwa nini? Ni kutokana na kufanya show nje ya mkataba. Unajua unaposaini mkataba wako na meneja, kila show unayoifanya ana asilimia fulani kwenye hiyo show. So mwanao Dulla Makabila anapiga show nyingi sana, vimeo kibao, pesa anatia mfukoni, meneja ndo anaganga njaa huku mtaani, anampromote msanii wake. So meneja yake likamfika hapa, akaamua kupanic. Leo wakati Dulla Makabila anaenda kukwea pipa aende Mbeya kwa ajili ya show, kamnasa pale airport, kamtia ndani polisi. Umeona bana? Na nilichoambiwa ni kwamba sasa hivi anatoka na Husna Sergeant bana. Alafu pia Husna Sergeant alincheki kuhusiana na mchongo. Sio kwamba anataka akanusha mahusiano. Sasa mami, unataka kukanusha mahusiano na kati yashatokea. Na kati Mabatini ulikuwepo na ukampelekea chakula. Hey jamani, inasemekana hiyo, mimi sijamuona akimpelekea chakula Mabatini. Ila nimepata taarifa kwamba yuko karibu sana Husna Sergeant, namzungumzia Dulla Makabila, na kwamba ni couple. Na kutokana of course kama unamiliki bebe kama Husna Sergeant lazima ufanye show nyingi. Bebe lazima uwe na mkwanja. So labda huwezi kujua kuwa na bebe kama yule na kunapelekea mshikaji kumtapeli tapeli meneja yake. Tuna exclusive leo ya tukio lililotokea kiwanja cha ndege hapa Dar es Salaam wakati wanamnasa Dulla Makabila airport pale.
Badala ya Dulla kama meneja wako. Si umeelewa? Mimi sina tatizo na Dulla hata kidogo.
Pigie yule afande.
Si umeelewa? Sina tatizo na huyu mtoto. Huyu anaimba tu. Si umeelewa? Sisi tulisaini naye mikataba. Na kwa hiyo kwambie, usitaki kuniambia mimi nakuonea.
Kandoro.
Sasa kwa nini unafanya hivi? Wewe si unajua kabisa una show. Hivi ulishindwa kusema kwamba meneja, sikiliza, mimi hebu naombeni show. Wewe nakupigia simu kwa nini upokei? Kwa nini hujaja kwenye interview? Unaniacha mimi nafanya interview peke yangu. Hivi ndio biashara tunayoifanya hiyo? Hivi kweli unataka kuwa msanii mshikaji wangu? Mimi unasababisha matatizo, nadaiwa na watu. Wewe ungesema tu bwana, hiyo show mimi sipo, mimi sitaki tuvunje mkataba, maisha yaendelee. Wewe unasaini mikataba ovyo. Leo na show zinagongana, unatakiwa kuwa Tanga, unatakiwa kuwa Mbeya. Tunafanyaje? Hapa mwenyewe nadaiwa milioni karibia 3 wanadai hela zao. Unafanyaje?
Kule ni show moja tu hiyo ya kesho basi. Show kule ametoa milioni 1,800,000.
Sema bwana, mimi nimechukua show hivi na.
Sasa meneja mimi kanishakubali mamoja gana kurekodiana sikudhalilishana.
Sasa mkataba uko wapi?
Hebu nitajie basi, nitajie oa.
Tutasaini lini?
Hebu